Mama Samia oye! Ndugu Wanasange, kwanza niwashukuru sana kwa kutupokea vizuri, lakini shukuru sana utamaduni wetu kwa hizi ngoma mbili ambazo zimetutumbuiza. Leo hatuna mkutano wala hatuna kitu cha kuongea hapa. Kikubwa ninachotaka tu kusema ni kwamba tuko tunatembelea wilaya ya Ileje, maeneo mbalimbali, miradi mbalimbali. Lakini ni watu gani ambao wako hapa ambao tuko nao kwenye ziara? Hawa tulionao, kama mmebahatika kuwaona wachache, ni kati ya watu ambao leo hawapo kwenye kazi, lakini watu ambao katika umri wao wa ujana wao ndio walioifanya Ileje tufike hapa. Tuko na viongozi mbalimbali ambao walikuwa madiwani miaka hiyo, viongozi wa serikali waliokuwa viongozi wa serikali miaka hiyo, tuko na viongozi wa dini ambao walikuwa viongozi wa miaka hiyo, tuko na madiwani ambao wamefanya kazi nyingi sana miaka hiyo, lakini tuko na viongozi wa chama na hasa Chama cha Mapinduzi ambao walifanya miaka hiyo. Leo tunataka pia waone jinsi Ileje inavyokwenda. Ukisha staafu, kama ulikuwa mtu wa Sange, muda mwingi utatembea ndani ya Sange, unaweza usijue nini kinaendelea Isoko, nini kinaendelea Ibaba, lakini unatamani ukaone. Tukasema hawa wazee wetu ambao walifanya kazi kwa uaminifu sana, kwa kujitolea sana na kwa maono yao, basi leo waje waone walau machache ambayo tumeendelea nayo kuyafanya, ambayo serikali ya awamu ya sita inayafanya, lakini ambayo pia mbunge wa sasa ambaye ni mimi ninayeongea tunaendelea kuyasimamia na kuyafanya, na tunasema kwa pamoja tunaijenga Ileje. Kikubwa tunafahamu wote kwamba tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu, lakini ili mahali popote paweze kufunguka lazima tutengeneze miundombinu. Ili sehemu yoyote watu wasipate changamoto ya afya, lazima tujenge vituo vya afya. Lakini ili watoto wetu wasiwe mambumbumbu, lazima tujenge shule. Ili watoto wetu wasikimbie Ileje, lazima tuwe na umeme. Lakini ili kina mama wasipoteze muda mwingi kwenda visimani, lazima tuwawekee maji. Lakini muhimu sana, ili tusiwe na changamoto ya tabia nchi, sehemu nyingi sasa hivi hakuna mvua, hakuna nini, basi tunahimizwa pia lazima tupande miti. Kwa hiyo hawa wazee wetu pia tumewapitisha kwenye mashamba maeneo mbalimbali ambayo leo tunaona Ileje na mvua, lakini kwa sababu tumeendelea kuhifadhi misitu na tutajua kwamba hii ndo kampeni kubwa ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, tunahifadhi mazingira ili tuweze kuishi salama, tusikaukiwe na mito yetu. Niwaombe mturuhusu tuendelee.